إلهي إياك نعبد وإليك نسعى ونحفظ، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهي أنا في الوجود وديعة، وغدا سأمضي عابرا في رحلتك. إن لم أكن أخلصت في طاعتك فإنني أطمع في رحمتك. يا من يحار الفهم في قدرتك وتطلب النفس هما طاعتك، تخفي عن الناس سنا طلعتك وكل ما في الكون من صنعتك. إلهي يا مجيب العبد قبل سؤالي، ويجود للعاصين بغفراني، إذا أتاه العبد بعفوه ستر القبيح وجاد بإحساني. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. وبعد، اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Zamani hapo nyuma tuliwahi kusoma katika hadithi ya Mtume aliyokuja nayo akatuambia, lillahi rajulani, Mwenyezi Mungu ana watu wawili, rajulun yaqra'u alquran wa rajulun alladhi khassathu. Watu wenyewe ni yule mtu wa kwanza mwenye kuisoma Qur'ani na yule mtu wa pili ambaye Allah amempa umaalumu kuwa huyu ni wa kwake. Na katika kutabahari yetu tulitabahar zaidi kwa huyu rajulun atahu Allahu Qur'ana, huyu mtu wake Mwenyezi Mungu aliyempa Qur'ani, wa kana yatluhu ana al-laili wa atrafa an-nahar. Na tukamsimulia kwamba mtu huyo kawaida yake huwa anaisoma Qur'ani usiku na mchana wake anaisoma Qur'ani, lakini lam nadkhul mubasharatan fi hadhi au fi hadha ar-rajulu nithnani, hatukuingia zaidi kwa huyu mtu wa pili tukamuona sifa zake hizi ambazo tumezitaja kutokana na hii suratu Furqan kwa uweledi wake. Sasa leo nimemleta kwenu hawa au nimemleta kwenu huyu mtu wa pili, Mwenyezi Mungu anasema ni mtu wake na sifa zake. Sifa ya kwanza ya mtu wa Allah awe na Qur'ani, ile haihitaji mashaka. Mwenyezi Mungu anampenda sana mtu wa Qur'ani na mtu ambaye ameegemea na kuielemea Qur'ani katika hayati yake yote. Qur'ani kwake ikawa ni masdarul haya. Sasa huyu hatuna mashaka naye kwa sababu tayari tulishamsimulia. Mtu wa pili leo tunayemsimulia kwenu nyie Waislamu ni huyu Mwenyezi Mungu anasema huyu ni maalumu, ni mtu wangu mimi, nimempwekesha kwangu mimi, upekee wake ni juu yangu mimi, kutokamana na asnaf alizonazo. Zimetajwa sifa mukhtalifat kutoka nambari 63 aya mpaka nambari 77. Mwenyezi Mungu anataja zile sifa za wale watu wake tu, sifa tu peke yake. Sasa katika sifa hizi, atahaddaka ayuha almuslim, ninakupa challenge ewe Muislamu, an tabhatha makanaka indahum, utafute position yako katika hawa ambao sifa zao Mwenyezi Mungu kazieleza katika suratu Furqan. Na kutaka wewe Muislamu ujitafute, kama umeshindwa na Qur'ani, basi katika hawa lazima uwemo, ili uwe ni yule mtu pekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinyume ya wawili hawa, hupo katika sifa za wawili hawa watu wa Allah, fa'lam annaka abdu shaitan, tambua ya kwamba wewe ni mwenza wa shetani, kwa sababu shetani alimwahidi Mwenyezi Mungu miadi mikubwa. Fabima aghwaitani, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ushanifukuza kwenye rehema zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, mimi nitawakalia njia yako nyoofu. Tena thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin, na nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, ili mradi nisiwafanye wengi wakiwa na tabia kukushukuru, na wengi nitawapoteza. La uzayinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia mambo kwenye ardhi na nitawapoteza wote kwa pamoja. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, akaweka alistithnau Iblis, isipokuwa waja wako wema hawasiwezi. Allah anamwambia inna ibadi, waja wangu mimi, niliyowapwekesha kwangu, waja wangu mimi ninaowapenda na wenye umaalumu kwangu, laisa laka alaihim sultan, huna uwezo wa kuwapoteza kwa sifa walizonazo waja wangu, huna uwezo nao. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anamwambia inna ibadi, hawa waja wangu mimi, hawa watu wangu mimi, huwezi kuwapoteza. Illa man ittaba'aka minal ghawin, hawa wapotevu walikuwa tayari kupotezwa na wewe sawa, watakukufuata wewe sawa, hilo ndo kundi lako, na ninakuahidini nyinyi, wewe Ibilisi na hilo kundi litakalokufuata katika waja wangu hawa hawa wanaotokana na huyu huyu kiumbe ninayemuumba hapa au niliyemuumba, laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajma'in, mtu akikufuata yeyote atakayekubali kuchukua njia yako wewe, nitakujazeni motoni katika moto wa jahannam mkiwa wengi sana nyinyi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwaita waja wake anaowataka akawaekea maombi, wao wanamuomba kwa maombi hayo katika kila sala, wamuombe Mwenyezi Mungu, tufanye sisi tukuabudie wewe, tukuombe msaada wewe. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allah kaeka njia mbili, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma. Mungu kaweka njia mbili, kuna njia ya wale wanaopita, Mungu anasema hawa wanaopita katika njia hii ndio waja wangu mimi, na kuna njia ya wale wanaopita, Mungu anasema njia hii wanaopita ni katika makafiri wanaonikanusha mimi. Sasa je, mwanadamu tumempa mwenyewe uchague, tunamuongoza popote anapopataka, imma shakiran wa imma kafura. Njia ya wale ambao Mwenyezi Mungu anasema an'amta alayhim, sisi tunamuomba Allah, ihdina sirata almustaqim, e Mwenyezi Mungu tuongoze sisi katika njia yako iliyokuwa nyoofu. Njia gani hiyo? Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Ghairil maghdubi alayhim waladdallin, na usitupitishe ile njia ambayo umewapoteza. Tunataka utupitishe njia ya wale uliowapa neema, na hatutaki utupe njia ya wale ambao umewapoteza na wao umewakasirikia. Hatuitaki njia hii. Hizi ni njia mbili Mwenyezi Mungu kazitoa. Sasa imma an takuna min ibadi llahi am takuna min ibadi shaitan, imma uwe katika waja wa Mwenyezi Mungu au uwe katika waja wa shetani. Hii ni kazi juu yako na uchaguzi unaoambatana na wewe. Lakini Allah alipomuumba Adam alimwambia vipi? Nendeni kule ardhini, kuna njia yangu nimeiweka. Fa imma yatiyannakum minni huda, yule ambaye miongoni mwenu atafuata uongofu wangu mimi, faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, mwenye kufuata huyu sitompa mimi, mwenye kufuata njia yangu sitompa mimi hofu wala huzuni, maisha yake yote matamu yatakuwa. Kampa njia hiyo. Akasema tena, na kuna njia nyingine huko, walladhina kafaru wakadhabu biayatina ulaika ashabu nnari hum fiha khalidun. Kuna njia nyingine ya Iblisi ambao njia hiyo watapita wote wanaonikufuru mimi na kuzikadhibisha aya zangu mimi. Hawa watakaoipita njia hiyo, ulaika ashabu nar, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, huko katika moto wa jahannam kutakuwa na maisha yao ya milele. Kuna njia mbili Mungu kaweka, imma shakiran wa imma kafura. Imma upite njia wenye kuwa na tabia kushukuru, au upite njia ya wale ambao wana tabia ya kukufuru. Hii haimhitaji mtu apatiwe mtu mwingine kuja kumwambia, nafsi yake mwenyewe. Anaweza akaja mtu akamwambia, akampa nasaha, akampa mawaidha, lakini kama hakutaka kupita pale hapiti. Kama hakutaka kuipita hiyo njia unaomwambia tupite njia hii.
Hii usipite. Na Mtume anasema ukimwona ndugu yako anapotea njia, mkamate mkono. Unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako akiwa na dhulumu au anadhulumiwa, mkamate mkono, mwambie huku si katika mahala tulikuomba tupite, njia yetu sisi ni hii hapa. Sasa akikubali anakuja, hakukubali atabakia kule kule katika njia yake aliyoichagua. Na hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah katuwekea hii Qur'ani Sab'atul Mathan, sura ambayo imeitwa Sab'atul Mathan, Suratul Fatiha. Kuna aya inasema ihdina ya Rabbi, tuongoze sisi siratakal mustaqim, njia yako iliyokuwa imenyooka. Nikupelekeni katika Suratul Mulk. Kwenye Suratul Mulk kuna aya pale, kama unaipita utakuwa unaisoma aya hii. Mwenyezi Mungu anasemaje? Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mtu anayetembea, afaman yamshi mukibban, mukibban ala wajhihi, yani uso wake akiwa anatizama ardhi, anatembea uso wake umetizama ardhini. Ahdaa, huyu ndo alongoka. Amman yamshi sawiyan ala siratil mustaqim, au yule mtu anayepita sawa sawa katika njia iliyokuwa imenyoka. Yupi anayekwenda sawa? Mwenye kutembea uso wake ukiwa umetizama chini au mwenye kutembea katika njia iliyokuwa imenyoka? Yupi mwenye kwenda sawa? Jawabu, man yamshi ala siratihi almustaqim, mwenye kupita katika njia ya Allah iliyokuwa nyoofu. Wa in kana lam yuqallib basarahu au wajhahu ila ardhi, hata kama hakuwa mwenye kutizama katika ardhi, ahda sabila, huyu kaongokewa na njia. Wa man yamshi muqibban ala wajhi, na yule mwenye kutembea akiwa uso wake ameutizama ardhini. Wa huwa lam yamshi fi tariqin alladhi sawaa as-sabil, wala hapiti katika ile njia ambayo imenyooka. Faqad adalla sabila, huyu kapotea njia. Anatembea uso wake umetizama chini, lakini hapiti ile njia nyoofu, anapita njia nyingine. Faqad adalla sabila, huyu itakuwa kapotea njia. Lakini mwingine anatizama uso wake uko mbele, lakini anapita kwenye njia iliyokuwa imenyoka. Faqad ahada sabila, huyu ndio atakuwa kaongokewa. Hawa ni watu wawili tofauti tofauti. Asa muhsin, yule mwema zaidi, yamshi muqiban wa huwa ala sirati llahi almustaqim, anatizama uso wake ardhini, anatembea hivyo na alafu anapita kwenye njia iliyokuwa nyofu. Huyu ndio muhsin. Wa inna Allaha yuhibbu almuhsinin, na Allah anawapenda watu ambao wana tabia ya kufanya ihsani. Hawa ndio waliozisalimisha nafsi zao kwa Allah, na ndio maana Allah aliwaambia vipi? Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bala, bala, ukiangalia katika lugha utakuja kukuta alfauz adhim, kufaulu kulipokuwa kukubwa, ndio maana ya bala. Man, yule ambaye aslama wajhahu lillah, ameusalimisha uso wake kwa Allah, yani muqibban wajhahu ala sirati llahi almustaqim, anatizama ardhini lakini anapita juu ya njia ya Allah iliyokuwa nyoofu. Huyu aslama wajhahu lillah, kausalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa muhsinun, ilhali ana tabia ya kuwa na ihsani, amefika daraja ya dini, katika daraja tatu za dini, ile daraja ya tatu ya ihsani. Allah anasema fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na maisha ya hofu wala ya huzuni, na Mwenyezi Mungu ameshawapa maisha yenye ujira mkubwa na mzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, yani ujira wake ni mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Anapita katika njia ambayo nyofu, alafu muqibban ala wajhi. Hizi ni njia mbili tofauti, njia mbili tofauti. Katika hizi njia mbili tunaitana tu sisi, tupiteni huku jamani, hii ndio njia yetu, hii sio njia yetu. Tunaitana tu, lakini mwenye kupita ni mtu na nafsi yake, ni mtu na kujitolea kwake, ni mtu na uchaguzi wake. Na kila siku tunazungumza kisa cha Nuhu hapa. Nuhu aliwaambia vipi watu wake? Wala yanfa'ukum nushi, haitowafasini nasaha zangu. In aradtu an ansaha lakum, hata kama nimetaka kukunasihini. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, kama Mungu kashataka kukupotezeni, nasaha yangu haiwafaisini, Haiwafai. Kwa sababu gani? Mungu kashataka mpotee, basi mtapotea tu. Na kuja hapa hapa kwenye njia mbili, kuna njia ya Allah na njia ya shetani. Na kwenye njia ya Allah kuna watu wake Allah wawili, yule sahibu al-Quran na yule sahibu alladhi khassathu, yule sahiba wa Qur'ani na yule sahiba ambaye Mwenyezi Mungu kamhusisha kwake tu peke yake kwenye hii njia ya Allah. Huku kwenye njia ya shetani kuna watu aina saba, na Mwenyezi Mungu kasema, na nitaifungulia njia hiyo, njia hiyo nitaifungulia milango saba ya motoni. Laha sab'atu abwabi min kulli babin minhum juz'un maqsum. Nitaigawa njia yake shetani milango saba ya motoni, na kila mlango mmoja kuna vigawanyo vingine vya milango mingine ya adhabu za Allah, waliyadhu minan nar. Hii ni njia ya shetani ni ngumu sana. Lakini amefanyaje? La uzayyinanna lahum fil ardi, nitawapambia. Sasa njia ya shetani ina matamanio yote unayoyataka, ina malengo yote unayoyataka, ina matarajio yote unayoyataka, ina tumaini zote unazozitaka, ina mastarehe yote, njia ya shetani. Na ameweka yale maksudi ili wewe ukitumia utumie katika njia za shari, akupoteze kutokamana na kizuri kile kile unachokifanya, ili uwe katika miongoni mwa watu wake watakao kwenda motoni. Shetani anatafuta kundi litakalokwenda naye motoni, hawezi kukuacheni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kamwambia Adam, inna hadha aduwwun laka wa lizawjik, huyu ni adui yako na mke wako, fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asiwapeleke kupotea katika njia, utapata tabu wewe. Katika tafsiri minal janna, fala yukhrijannakuma minal janna, hii janna imetumika ni sirat. Asije akakupelekeni mukatoka kwenye njia ya Allah inayopeleka peponi, utapata tabu. Maisha ya motoni ni maisha ya tabu. Sasa msimsikilize wito wake, rai zake na namna anavyochukua watu kifikra, nadharia, ili awapoteze kwa ujumla. Sasa msimsikilize kwa sababu atakupotezeni kwenye hii njia ya Allah, njia ya pepo. Kwa sababu njia ya Mwenyezi Mungu ya peponi kuna vizingiti vizito vizito. Lazima uswali, lazima ufunge, lazima uzaka, lazima uhaji, lazima uandamane na vile Mungu anavipenda na lazima uachane na vile Mungu anavichukia. Kuna mazito mazito katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa chaguo ni la kwako wewe, starehe za muda mchache au shida za muda mchache. Starehe za muda mchache utakwenda kukupa moto wa milele. Shida za muda mchache zitakwenda kukupa starehe ya muda mrefu, starehe za milele. Utakubali wewe upate starehe ya muda mchache alafu ukapate moto, au utakubali wewe upate shida za muda mchache alafu upate starehe ya kudumu? Uchaguzi wako utakuwa wapi hapa Muislamu? Kumbuka hata kama utapita kwenye njia hii, shetani bado anakuja hapa. Mwenyezi Mungu anakuita katika njia ya kweli, shetani anakuja kukuvuta kwenye njia ya uongo, na kila zina, kila mapambo atakuitia nayo, ili mradi tu uingie huku. Lakini Allah anasema mimi nimekuwekea msamaha, ukinihitaji tena kurudi, rudi, kwa sababu mimi sitaki muwe watu wa shetani. Kama utanikumbuka rudi. Ndo akakwambia katika Qur'ani, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Miongoni mwa watu washapita kwenye njia ya shetani, washakubuhu kwa ubaya na udhalimu na mambo yote ambayo walikuwa wanayafanya katika fawahisha, uchafu wa hali ya juu, washakuwa ni magwiji katika njia ya shetani. Wao na shetani ni bado kidogo tu wakutane kwa kumaasi Mungu, au washampita zaidi ya shetani. Lakini dhakarullah, wakamkumbuka Allah, wakasema haiwezekani, kweli kweli huyu anatuambia haya, tumfuate yeye wakati tunaenda kwenye moto, wakati huku ndo kwenye pepo. Dhakarullah, mkumbuka Allah, fastaghfaru lidhunubihim, wakamwendea Mola wao kwa kumtaka msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anasamehe dhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru, hawakurudi tena kule. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawakurudi tena katika yale yale matendo yao machafu na njia zile zile chafu walikuwa wamezitumia na kuzipita na kuzifanya. Hawakurudi tena, wakiwa wanatambua kwamba kule tushatoka, tushakuja kwenye njia ya Allah, huku hatubabaishwi tena kuja kurudi kule. Allah hawa anawapenda, na alichofanya kwa wao, alichoandalia kwa wao, Allah anasema katika aya, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna ardhuha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, nimewaandalia pepo Pepo yake ukubwa wake ni mfano wa mbingu na ardhi. Allah akawataja hao watu walioandalia pepo hizo, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai wal-kadhimina al-haydha wal-kadhimina al-ghaydha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin walladhina idha fa'alu fahishatan aw dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfira min rabbihim wa janna. Msamaha ndio itakuwa ndio malipo yao na pepo itakuwa ndio malipo yao. Sasa njia ipi unaitaka wewe? Ipi unaitaka? Shakiran am kafura? Ya kushukuru au ya kukufuru? Ya kukufuru ina mwisho na kadhia yake ni kubwa. Ya kukufuru, ya kushukuru nayo pia ina mwisho na kadhia yake kubwa. Sasa wewe wapi unaitizama? Na Mwenyezi Mungu anasema jazaan wifaqa, tutakulipa mfano wa vile ambavyo umefanya. Kuna ile aya inasema man ba'athana min marqadina, siku tukifufuliwa madhalimu waliopita kwenye ile njia potofu watasema man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa sisi katika makazi yetu na mapumziko yetu? Nani katutoa? Man ba'athana min marqadina hadha, wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman, ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba mkikaa humo ndani ya makaburi tutakutoeni, minha khalaqnakum fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kwa hiyo huko mlipo, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hii ndio ile miadi ya Mwenyezi Mungu. Ma wa'adana arrahman au ma wa'ada arrahman, imekuja ile aya hadha ma wa'adana arrahman au hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, wa'ada. Kwa hiyo hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, hivi ndivyo alivyoahidi Mwenyezi Mungu, na wale wajumbe walioletwa kwenu walithibiti kweli kwamba mtakufa na mtafufuliwa. Mtume sasa aliwaambia, Mtume kawaambia, jamani, huko mnapokwenda, inna biha aljanna satamutuna kama tanamun, mtakufa kama mnavyolala, wala tubathunna kama tastayqadhun. Mtume anawaambia na mtafufuliwa kama mnavyoamka, wala tujzawunna bima amilu yawma alqiyama, na mtalipwa kwa mnayoyatenda siku ya Kiyama. Wale hawaamini wanamwambia vipi Mtume? Haihata haihata lima tuadun, uongo, hayawi hayawi unaotuahidi. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Haya ni maisha yetu ya dunia, tunaishi tunakufa, hatufufuliwi. In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiba wama nahnu lahu bimuminin. Huyu anamsingizia Mungu uongo na hatuna imani naye. Mitume walikuwa wakiambiwa maneno haya, hayawi uongo unaotuahidi ni uongo tu. Sasa siku ameshafufuliwa anauliza man ba'athana min marqadina, nani katutoa sisi katika mahala tulipopumzika? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun au fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. Jami'un, wote kwa pamoja, ladaina muhdharun, tutawakusanya. Yatatoka makundi mawili, ile njia ya shetani na ile njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatajichomoza makundi haya mawili, yatakaa katika safu moja. Yakiwa yako katika safu moja, vishindo vinavyoendelea, kila mmoja anasema mimi nitakuwa katika ile safu ya Mungu, katika ile njia ya Mwenyezi Mungu. Kila mmoja anaiuliza nafsi yake, na kila mtu akikumbuka alilolitenda katika dunia hakumbuki. Katika Suratul Fajr Mwenyezi Mungu katoa maneno haya. Suratul Fajr, isome Suratul Fajr. Wajia yawma idhin bijahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Mwanadamu atakuwa anajiuliza, yatadhakkaru al-insan, atakuwa anakumbuka na anajitahidi kukumbuka mwanadamu katika akili yake, wa anna lahu dhikra, hakuna kinachokuja kwenye kumbukumbu yake, hakuna. Atajiambia vipi? Yaqulu ya laitani ma qaddamtu lihayati, atasema yareti kile ambacho nimekitanguliza katika maisha yangu, yareti sikijui, lakini ninakiogopea kile nilichokitanguliza kwenye maisha yangu.
Sasa Mwenyezi Mungu hapo ndo anasema yauma yandhuru almar'u ma qaddamat yadah wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Kwa sababu gani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Leo ni siku ambayo mwanadamu ataonyeshwa yale yote ambayo aliyatanguliza kwenye maisha yake, na mtu atasema natamani niwe mchanga, kumbe mimi nimefanya haya, kumbe mimi njia niliyoambiwa nilipite nimeikadhibisha na nikaona si kweli, njia ya shetani ndio nikaifanya kuwa ni njia yangu, natamani niwe mchanga sasa hivi hapa. Mwenyezi Mungu anasema yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, leo ni siku ambayo nafsi haiwezi kujimiliki yenyewe. Wal amru yauma idhin lillah, amri zote zimedhibitiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zote. Watu watalia. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa kana yawman 'ala al-kafirina asira, wale waliochagua ile njia ya shetani, ile njia ya upande wa kushoto, waliochagua watakuwa na siku ngumu mno, ngumu sana kwao. Na Mwenyezi Mungu anasema yauma ya'adhu dhalimu, mtu atauma hasa kidole chake, atavitafuna vidole vyake hivi anavyolia. Ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Alana, sasa hivi ndio unakumbuka kwamba yule aliyekupoteza ni shetani, ukaiacha njia ambayo tumekwambia tupite. Si anasema, sikiliza maneno yake, narudia tena maneno haya, anasemaje? Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Ona sasa anavolia, ile njia ambayo kaambiwa apite hakutaka kupita, anaitamani sasa ile njia. Natamani nipite njia aliyopita Mtume. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani nisingelimfanya mtu fulani kuwa rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikr, amenipoteza mimi katika utajo, naitwa huku mimi ananipeleka huku, sahibi yangu huyo mkononi mwake ananikamata, twendeni huku, kule siko, mwacheni yule. Hii iliwahi kutokea katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kumlingania kijana. Yule kijana akatangaza shahada, akakubali kuingia kwenye Uislamu. Baada pale akamfuata sahiba wake akamwambia, ya hadha laqad taba'tu dina Muhammad wa ana ad'uka fi dinihi, nimemfuata Muhammad na kulingania na wewe twende kwenye dini yake. Sahiba wake akakasirika mno, akamwambia inittaba'ta Muhammad, kama umemfuata Muhammad, falastu ana sahibaka mundhu hadhihi saa, kutoka muda huu mimi sio ndugu yako, sio rafiki yako, nenda kwa Muhammad. Sasa yule aliyeslimu hataki kumpoteza huyu sahiba wake, akamwambia basi nakuomba niambie nifanye chochote ili mimi niendelee kuwa ndugu yako. Yule bwana akamwambia ukfuru Muhammad, mkufuru Muhammad, nenda kamtemee mate ya uso, hapo ndo nitaamini. Akamwambia basi sawa, mimi namkufuru Muhammad na nitaenda kumtemea mate ya uso. Akamuongoza, kamkamata ndugu ya yule bwana aliyekuwa hakuslimu, kamkamata ndugu yake aliyeslimu, kampeleka mpaka kwa Mtume, akamwambia mkufuru na mtemee mate. Akamkufuru Mtume, alafu akamtemea mate ya uso. Masahaba wameinuka wanataka kumpiga Mtume, akasema mwacheni, mwacheni. Zikaletwa hizi aya. Siku hiyo atakuja kuuma kidole, atatamani hiyo njia aloiacha, maana hii njia alikuwepo kashaingia tayari, alafu kaenda kuiacha, kurudi kwenye ile njia ya sahiba wake, kwa sababu ndugu yake yupo kule, mtu wake yupo kule, rafiki yake yupo kule, kwa akaenda. Kumbe yule rafiki yake pia mwenyewe anaongozwa na kuvutwa na shetani, na shetani anamwambia mvute huku huyo, asiende kule. Kwa hiyo amekuja, wakana shaitanu lilinsani khazula, anaitamani njia ya Allah. Sasa wakati too late, muda ushapotea, hakuna tena wakati wa kuweza kuipata njia ile, hakuna tena. Allah anamwambia wakana yauman ala alkafirina asira, leo ni siku ngumu makafiri, mtakiona cha mtema kuni. Subhanallah, makafiri watakuwa hawana raha, hawana amani.
Kila wakitizama mitume wale jinsi walivyokumbatia wale watu waliowakubali, wanatamani na wao wawe miongoni mwa wale watu. Na kila mtume ataambiwa ombea kaumu yako, ataiombea kaumu yake. Mtume ataambiwa ombea umma mzima, mtume ataombea umma mzima. Waliomwamini Allah na siku ya mwisho wote wataambiwa haya, nendeni zenu peponi. Litajimegua kundi lile lililokubali njia ya Allah litakwenda zake peponi, na kundi ambalo halikumkubali Allah, halikukubali kupita kwenye njia yake, litasalia kuwa pale pale katika uwanja. Malladhi yashfa'ukum, wataulizana nani atakayekutakieni shifaa ila rabbikum, kwa Mola wenu. Fayaquluna, wataanza kusema man, nani huyo atakuwa? Mmoja atatoa rai, Iblis. Iblisi ndio atatakia shifa. Innahu qad aghwaytana wa adallana sabila, yeye ndiye aliyetupoteza na yeye ndiye aliyetuchukua katika njia yake potofu. Yeye Iblis, tumfuateni, tumwambie atuondoe katika hii mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye uwanja huu. Watamfuata Iblis, wanamwambia ya Iblis, anta alladhi aghwaytana wa anta alladhi adlaltana sabila, wewe ndio uliotupoteza, wewe ndio uliotughuri, kwa hiyo tunataka wewe usimame utuombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapa tuliko tuondoke. Iblisi atasema kwa kusimama, na Mtume anasema fayathuru min majlisihi ma huwa antana rihin shammaha qattu ahad. Anasema Mtume, itatoka harufu pale anaposimama, inakera, inachukiza, duniani hukuwahi kuipata harufu hiyo wala kuishumu. Basi Iblisi akisimama atawaambia, waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shetani atawaambia baada ya amri kuhukumiwa sasa, wa peponi waende peponi. Nyinyi Mwenyezi Mungu kakuahidini miadi ya kweli, piteni njia yangu, hii ndio njia nyoofu, na mimi nikakupeni miadi ya uongo. Leo na kuendeni kinyume, leo na kukanusheni. Ma kana liya alaykum min sultan, na Mwenyezi Mungu mimi kanivunja nguvu kwenu, sikuwa nina nguvu ya kukupotezeni nyinyi. Illa an da'awtukum fastajabtum li, mimi nililokuwa nalifanya na kuiteni, jamani, sio njia hiyo, ni hii hapa, mnaniitikia. An da'awtukum fastajabtum li, na kuiteni huku huku, njoo ufanye hivi na hivi, unakuja. Fala talumuni, msilaumu mimi, walumu anfusakum, zilaumuni nafsi zenu zilizokubali kuniitikia. Ma ana bimusrikhikum, musiniambie nikusaidieni nikutakieni shifa kwa Mungu, sina msaada kwenu. Wama antum bimusrikhiya, na nyinyi hamwezi kunisaidia kwa lolote mimi. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi nimemkufuru Mungu kwa kile ambacho nyinyi mmenikufuria nacho mimi. Wa inna dhalimina lahum adhabun alim, leo huku kuna adhabu kali. Kundi la watu chungu nzima lililokubali kufuata hilaki za shetani linachukuliwa na Allah, turihu fi nnar, linarembewa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu anasema wahum yastarikhuna fiha, wanapiga makelele kwenye moto wa Jahannam, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, Mungu tutoe huku, tutoe tukafanye matendo mema badili ya yale maovu tuliokuwa tumeyafanya. Mwenyezi Mungu atasema awalam nu'ammirkum, sijakupeni umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, umri unakukumbusheni tena na tena, na nikakuleteni waonyaji waje kukutoeni katika hizo njia mlizopotea kwenda katika njia za kheri, mukawakemea mukawaambia ma anzala arrahmanu in antum illa fi dhalalin kabir, Mungu hakuna lililoteremsha, nyinyi mmepotea upotevu wa bayana. Waqalu au qalu, Mwenyezi Mungu anasema waqalu, watasema lau kunna nasma'u au na'qilu, lau tungelikuwa sisi tunasikia au tuna akili. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa katika watu wa motoni. Fa'atarafu bidhambihim, ndio wanakumbuka yale makosa yao, kuiacha njia ya Allah kuifuata njia ya shetani, ndio wanakumbuka. Lakini Allah anasema fasuqan, watupe huko, wasokwe, wasokomezwe katika moto wa Jahannam. Fasuqan li ashabi sa'ir, katika watu wa motoni, wapelekeni huko. Tena si bure. Mwenyezi Mungu atasemaje? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Baada ya pale Iblisi kuwakataa wenzake, kinachofuata ni adhabu tena iumizayo. Allah anawafunga minyororo ya shingo wote, wote wanafungwa minyororo ya shingo, alafu wanavutwa sasa. Khudhuhu faghulluhu, wavuteni hao, wachukueni kwa kishindo kikubwa, wanachukuliwa. Thumma aljahima sallu, watupeni kwenye moto wa Jahannam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawamegua, hawapa dhambi yao nini? Hawa ni wale wazinifu, waeke huku, watapata adhabu yao. Hawa wizi, waeke hapa. Hawa majambazi, waweke hapa. Hawa wamemwita Isa Mungu, wawekwe hapa. Hawa waabudia masanamu, wawekwe hapa. Hawa wakadhibishaji mitume, wawekwe hapa. Hawa walifanya wao ndio wanahodhi dunia, wao ndio miungu ya dunia, wakati sio miungu, wawekwe hapa. Kila mmoja anaanza kupata adhabu ya kile alichokifanya katika madhambi ya dunia, na kila adhabu inaumiza kushinda adhabu ya mwenzake. Kila adhabu ni kali kushinda adhabu ya mwenzake. Ndio maana Nuhu aliambiwa vipi na Allah? An andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim, nenda kawaonye Nuhu, kawaonye watu wako kabla haijawajia adhabu inaumiza. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaumiza. Msikilize shetani aliwaambia vipi? Inna dhalimina, madhalim leo, inna dhalimina lahum adhabun alim. Katika Qur'ani ukiona adhabun alim, hii ni adhabu kali kuliko adhabu zote Mwenyezi Mungu alizozitumia. Adhabun khariq, adhabun hariq, ukisikia hivyo kidogo si adhabu kali sana. Narun hamia, moto wa hamia, ukisikia na moto unaitwa saqar, wama adraka ma saqar. Ukisikia hizi kidogo zina uwepesi, lakini kuna adhabun alim, adhabu kali. Ndio maana Allah anasemaje? Anasema kumwambia mtume wake, nenda kawaambie watu wako, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Subhanallah. Sasa kazi Muislamu ipo kwako hapa na kuonyesha hizi njia zote, na ubaya wa hii njia ya pili, njia ya shetani. Mungu katuwekea njia moja tu ambayo tunamwambia kila leo, ihdina siratal mustaqim, tuongoze Mola wetu kwenye hii njia yako, tuongoze. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndo tunakuabudu, wewe ndo tunakutaka msaada. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, Mungu ni msaada kwa kila jambo, yeye Allah. Ukiona kuna hilaki zishaingia za shetani katika moyo wako, muombe Mungu akupe msaada kutoka kwenye hilaki nzito kama hizo, kutoka kwenye magumu kama hayo. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala usijiruhusu wewe mwenyewe kwa mikono yako kujiingiza kwenye matatizo, kwa sababu unalolipata, dhalika bima qaddamat aidikum wa anna Allaha la laysa bidhallami lilabid, yanakuwa umeachuma mwenyewe kwa mikono yako, na Allah hamdhulumu mja wake licha ya mazito aliyokuwekea. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia, mimi nimekuandalia kizuri zaidi ya hichi, kizuri zaidi ya hichi imekuandalia. Pata kadhia, pata tabu, hangaika, lakini nikuone unafanya hivyo kwa ajili yangu mimi. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye njia yake. Hasa sasa nikupelekeni kwenye wale watu ambao Mwenyezi Mungu anasema hawa ni watu wangu. Wa ibadur rahman, waja wa Allah. Na Mwenyezi Mungu kawaita katika jina zuri, wa ibadur rahman, waja wa yule mwenye kuwarehemu, yule mwenye kurehemu, yule mwenye kuhurumia, yule mwenye kupenda. Imekuja katika sigha tofauti, yule mwenye kujali, mwenye kuthamini, mwenye kuwakaribisha, mwenye kuwaweka karibu. Yani ndio maana wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Nambari moja, sifa yao ya kwanza, wanavotembea kwenye ardhi, wanatembeaje? Yamshuna ala al-ardi hauna, wanatembea katika mgongo wa ardhi kwa upole. Yamshuna mutawassita la kibra laha, nyendo zao hazina kiburi, katikati. Hawaendi mutaakhira wala mutaajila, kwamba wenye kwenda kidogo kidogo au wenye kwenda haraka sana, lakini yamshuna ala al-ardi haunan.
Na hivi ndivyo Mtume alivyokuwa akienda. Kana Rasulullah yamshi kaanna ar-rajulu yanzilu min aljabal, Mtume alikuwa anatembea mfano wa mtu anateremka juu ya jabali au kwenye mlima. Anakwenda Mtume muqibban ala wajhi, anakwenda anatizama chini Rasulullah, lakini anapotembea kama yule mtu mwenye tahadhari anateremka juu ya ulima, sije akasinukia akapiga magema. Basi ndivyo mwendo wa Mtume, mishyatihi haliman latifan hayya, mwendo wake ulikuwa ni wa upole na upole zaidi na ukiwa na haya ndani yake. Mwendo huu aliuchukua Bibi Fatima mpaka Aisha anasema siku hiyo nimemwona Fatima anaingia, tulipokuwa tumekaa na Mtume nikamwona Fatima anaingia, mishiatiha kamishiati abiha, anavyokwenda kama babake vile vile, wanakwenda wakitizama muqiban ala wajhi, ardhi ndio sehemu wanaotizama zaidi kuliko kutizama mbele hivi. Sasa mwendo wako uwe ni mutawassat, na ndio maana Allah hawapendi watu wenye kujifakharisha. Alisemaje? Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wala tablugha al jibala tula. Wacha kutembea kwa gogi katika ardhi hii, kwa kujifakharisha, kwa kujivuna. Huwezi kuigharikisha ardhi, ardhi ukaivunja au kuyafanya majabali yakawa marefu, hilo huwezi. Innaka lan takhriqa al-ardh wa lan tablugha al-jibala tula, huna uwezo huo. Luqmani miongoni mwa nyasia alizozitoa kwa mtoto wake, baada ya wasia wa kwanza aliyomwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salata, ya bunayya la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Akaja kumwambia mtoto wake, ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati ati biha Allah, mwanangu lolote linalokupata analileta Mungu. Akamwambia mtoto wake, aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, simamisha sala, amrisha mema, fuata, kataza maovu. Alafu akamwambia wasbir ala ma asabak, subiri kwa lile unalolipata, inna dhalika min azmi al-umur, wala tusair haddaka linnasi, usiwadharau watu, wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwenye mgongo wa ardhi kwa kujidai. Wasia aliotoa mtoto, yani Luqman kwa mtoto wake anaitwa Tharan ibn Luqman ibn Mathan. Huyu mtoto Tharan anapokea wasia, anaambiwa na babake ya kwamba wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwenye mgongo wa ardhi kwa kujidai. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Mungu hawapendi kila mwenye kujifakharisha na kujivuna. Mungu hawapendi. Akamwambia tena waqsid fi mashik, waqsid, ufanye mwendo wako wa tahadhari, wa katikati, wa kukusudiwa, mwendo ule ambao umepewa na Mungu, tembea nao. Kamwambia maneno ya mwendo mara mbili, kila katika wasia alimpa mara moja moja, lakini katika masala ya kwenda alimwambia mara mbili, wala tamshi fil ardi maraha, alafu kamwambia waqsid fi mashik, wala tamshi waqsid fi mashik, usitembee kwa kujidai na kujivuna, tembea katika mwendo uliokuwa wa taratibu. Mara mbili. Sasa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao yamshuna ala al-ardi hauna. Sifa namba moja, wanatembea katika ardhi kwa upole, kwa utaratibu, kwa nidhamu, hawaendi kwa kujivuna, hawaendi kwa kuwa ni mutakabbirin au mutajabbirin, la, wanakwenda katika mwendo wa taratibu. Kama mwanadamu angelikuwa anatambua hii ardhi ilivyomkataa, asingelitembea kwa gogi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi kutokamana na sulalati min tin, katuumba sisi kutokamana na dongo la ardhi. Ardhi hii ilikataa. Mwenyezi Mungu anamwambia Israfil, nenda kaniletee mimi qabdha min qabdhati al-ardhi, sehemu katika ardhi. Israfil anafika, ardhi inamwambia inni a'udhu billahi an tanqusa minni shay'a, najikinga kwa Mungu usinipunguze kwa lolote mimi. Israfil karudi, anamwambia innal arda abat a'adhat mink, ardhi imekataa, imejikinga kwako. Mwenyezi Mungu kamwita Mikail, nenda kaniletee ardhi. Mikail kaja, ardhi anataka kuichukua, ardhi kamwambia sitaki. A'udhu billahi an tanqusa minni shay'a, najikinga kwa Mola kunipunguza chochote mimi. Karudi Mikail, Allah kamwambia madha qalat laka al-ard, ardhi imekwambia nini? Mikail akasema ya rabbi innal arda a'adhat mink, ardhi imekataa. Mungu kamwita Jibril, kaniletee ardhi. Jibril kaja, anaichukua ardhi, inakataa. Allah anamwambia ardhi imekataa. Jibril anaambiwa kaa pembeni, anakuja malakal maut. Malakal maut akaambiwa kailete ardhi.
Malakal mauti alipokuja, ardhi ikamwambia sitaki unipunguze chochote, a'udhu billahi an tanqusa minni shay'a. Malakal mauti akasema wa inni a'udhu billahi an a'uda ilayhi biduni an anfadha min amri, na mimi ninajikinga kwa Mungu kurudi bila ya kutimiza agizo lake, lazima nichukue ardhi. Walam ya'khudh min makanin wahid wa innama akhadha min makanin mukhtalifat, hakuchukua malakal mauti sehemu moja, akachukua sehemu mbalimbali kwa nguvu. Malakal mauti na ardhi, ardhi haitaki, malakal mauti hawezi kurudi kwa Mungu bila kufanya jambo aliloamrishwa na Allah. Akaichukua kwa kishindo, katengenezewa nayo mwanadamu. Unafikiri ardhi na wewe iko salama? Unatembea juu yake kwa magogi? Siku ukiamka inakuambia yabna Adam, wewe mwanadamu, imshi ma shi'ta. Ardhi inakwambia tembea utakavyo, wakul ma shi'ta, kula utakavyo, washrab ma shi'ta, kunywa utakavyo, walakinna yawman sataudu fi batni wallahi saakulu luhumak wa saashrab damuk. Siku moja utarudi kaburini, nitakula damu zako, nitakula nyama zako, nitakunywa damu yako. Tembea wewe huko kwa gogi zako na kujivuna kwako, lakini kuna siku utarudi huku na wewe utakuwa chakula changu, utakuwa fahari yangu. Ukiingia tu kwenye kaburi, kwanza la kubana, kwanza la kubana. Sasa sikwambii mtu ambaye muovu anayetembea juu ya ardhi mutafarrihan mutafajiran, kwa kujifaharisha wakati muovu, ardhi itambana mpaka zile mbavu zake hizi ambazo leo ukizikamata ukizipeleka huku huwezi. Ardhi inakupelekesha mbavu zako zinakamatana hivi, zinakamatana. Inahakikisha ardhi imekufanya inavyotaka yeye. Ardhi inatoa wadudu wake, wadudu wote wa ardhini wanatolewa pale, inajikukuta ardhi, manyoka, majongoo, vijusi, nge, kenge, wote wanakuja wanakuzunguka pale, wanaanza kukutafuna wao, halafu ardhi inakumaliza. Unatembea juu yake kwa magogi. Allah, hawa si waja wake, waja wake yamshuna ala al-ardi hauna. Chaguo lako Muislamu, utembee mutafajiran mutafakhiran au utembee haunan latifa, haunan latifa. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wanapohutubiwa na watu wajinga, khatabahumul jahiluna qalu salama, wao husema amani, amani tu. Wakija maneno yoyote ya upuuzi, mtu ameyabeba, anakuja kutaka kubishana naye au anakuja kutaka kumvutavuta kidogo, kumchallenge, yeye anasema amani. Kwa hiyo wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, wakija kuzungumza na wale ambao ni juhala, basi huwa wao wanasema amani, kwa sababu anatambua kwamba huyu ni mtu hatambui kitu, au hata kama anatambua lakini anaonekana kwamba anataka mijadala ile ambayo watakuwa kazi yake ni kutokuleta, hayana maslaha mwisho wa siku, hayana kupatana mwisho wa siku, basi wao wanakubali kushindwa na wakarudi nyuma na wakawa sio wenye kuendelea kubishana wala kuzuzana. Na kama walipaswa kujadili, Allah aliwaambia wajadilhum billati hi ahsan, basi jadiliana nao katika njia iliyokuwa nzuri na bora katika kiwango. Hii ni sifa nambari 2. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa na makafiri wakamwambia maneno chungu nzima, chungu nzima wakamwambia. Kipindi kile wanampiga vita sana, wakamwambia wiki hii muabudie Mungu wetu Muhammad, iabudie miungu yetu. Wiki ijayo tutamwabudu Mungu wako. Iwe wiki tunaabudia miungu yetu, wiki moja tunaabudia miungu yako, tukubaliane hilo. Au uache kabisa Muhammad lilo unalolifanya, usilifanye katika jamii yetu, utoke nje ya hapa. Ukishindwa kufanya hivyo, imma tutakuua au tutakulaza njaa. Wakamwambia maneno chungu nzima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyeleta maneno akaulizwa, alikuwa akiitwa Walid ibn al-Mughira, afaraghta ya Aba al-Walid? Alipomaliza tu akaulizwa, je, umemaliza? Abal Walid akasema tena, kama unataka mali sema tutakupa Muhammad, Na kama unataka mwanamke, sema mwanamke yoyote katika wanawake wa Kiarabu tutakupa, ili mradi li jambo liache. Mtume akamuuliza tena, afaraghta ya Abul Walid, je, umemaliza? Abul Walid akamwambia ndiyo, nimemaliza. Mtume akamjibu kwa maneno ya amani kabisa, lakini yana utisho ndani yake, yana maneno au maneno ambayo ndani yake yana moto, yalimchoma Abul Walid mpaka alikimbia. Na maneno haya utayapata katika Suratu Fussilat, na nizisome mbele yenu aya za Suratu Fussilat, watukufu wa Islamu, musikie maneno yalivyokuwa mazito na makali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza nayo mtume kuzungumza nao hawa mabwana ambao wameshamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mtume wake, na mtume akamwambia Walid ibn al-Mughira. Walid ibn al-Mughira alipofika kwa ndugu zake amehumiwa na anahema, akaja Abu Lahab, akaja Abu Jahal. Abu Jahal akamwambia Muhammad, akamwambia Abul Walid, Walid ibn al-Mughira, kwa nini tunakukuta hivyo? Mbona hali yako iko hivyo, uliyehuzunika na mambo mazito yaliyokukuta nini? Walid anasema wallahi Muhammad si mtu mchawi, vile tunavyomdhania sisi sivyo alivyo. Muhammad kweli ni mtume wa Allah, yule kweli ni mtume. Abu Jahal alipoona anazungumza maneno yale, na akajua Abu Jahal kwamba akislimu huyu ataslimisha taifatun minan nas, watu wengi katika watu wa hapa wataslimu. Akamwambia Abul Walid, hivi unajua kama wewe ndo rais wa nchi hii? Unajua kwamba wewe ndo mwenye mali nyingi katika nchi hii? Unajua kwamba wewe kila unalolifanya katika nchi hii watu lazima watafuata na watu lazima watakuelekea wewe. Wewe ndo unailisha ardhi hii, wewe ndo unavisha kanzu au unavisha vazi lake Al-Kaaba, wewe ndo unawalisha wageni wanaoingia hapa. Unataka kweli kutoka katika mila yako na kufuata mila ya Muhammad? Tunakutegemea. Walid alipopewa zile sifa zake akasema, lakini kweli hizi sifa zote ni za kwangu mimi. Akasema, wallahi inni usaddiqu anna Muhammad nabii walakinna ukadhibuhu fi nafsi, mimi naamini kuwa Muhammad ni mtume wa Allah, lakini ni muongo katika nafsi yangu, na hilo litakuwa nalitolea matangazo. Akawaita watu wote wa Maka makafiri, wakaambiwa kutokumkubali mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtume maneno aliyowajibu ni hizi aya katika Suratu Fussilat. Zisikilize Muislamu upate ibra iliyokuwa nzito katika maneno haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hamim tanzilun minar Rahmanir Rahim. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun. Bashiran wa nadhira. Anza kushika hapo. Bashiran wa nadhira, ni mbashiriaji na ni muonyaji. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wakapinga wengi katika wao miongoni mwa makafiri, ilhali wao hawasikii yale wanayoambiwa. Waqalu qulubuna akinna, wakasema nyoyo zetu sisi. Waqalu qulubuna fi akinna, nyoyo zetu sisi ziko katika ususuavu na ugumu kabisa. Muhammad, unachotuambia mimma tad'una ilai, kwa kile unalotulingania nalo Muhammad. Wa fi adhanina waqrun, na katika masikio yetu kuna hijab, hatusikii lolote lile unalotuambia. Wa min bainina wa bainika hijabun fa'mal innana amilun, na baina yetu sisi na wewe Muhammad. Hayo ni maneno alikuwa anamwambia Mtume, anasema baina yetu sisi na wewe Muhammad kuna hijab kubwa, kuna pazia kubwa. Fa'mal innana amilun, wewe fanya na sisi pia tutafanya ya kwetu sisi. Qala innama ana basharun mithlukum yuha ilay, akawaambia mimi si vinginevyo ni kiumbe mfano wenu, isipokuwa mimi napokea wahi. Annama ilahukum ilahu wahid, Hakika si vinginevyo Mola wenu nyinyi ni Mola mmoja tu. Fastaqimu ilaihi, kuweni na msimamo naye. Wastaghfiru, na mtakeni msamaha. Wa wailul lilmushrikin, ole wao washirikina. Alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun, mashirikina ambao hawatoi zaka na tena hao akhira wanaikadhibisha mno na hawaiamini, wanaikanusha akhira hiyo. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum ajrun ghairu mamnun, na wale watu ambao watakuwa ni waumini wakatenda matendo mema watakuwa na ujra ambao hautakuwa na fanaa, hautaisha. Qul a innakum, sasa Muhammad waambie, a innakum, kwamba nyinyi latakfuruna billadhi khalaqa as-samawati wal arda fi yawmain, munamkufuru yule Mungu ambaye kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku mbili. Watajaluna lahu andada, na mnajalia Mwenyezi Mungu kuwa na mwenza. Dhalika rabbul alamin, ilhali yeye ni Mola wa viumbe wote. Waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwa kuna pana akalibariki, wa qaddara fiha, na akalikadiria. Aqwataha fi arba'ati ayamin sawaa lis-sailin, akafanya hayo kwa muda wa siku nne kutengeneza mbingu zake hizo, ni itakuwa ni sawa na wale wenye kuuliza. Thumma stawa ila samaa, kisha Mwenyezi Mungu akastawi katika mbingu. Wa hiya dukhanun, na tena mbingu hiyo ilikuwa ni moshi. Faqala laha walil ardi itiya taw'a, Mwenyezi Mungu akasema wakati yuko katika moshi wa mbingu, akasema kuiambia mbingu na ardhi. Faqala laha, akasema kuiambia mbingu, walil ardi, na ardhi, itia, njoni kwangu, tawan wa karha, kwa kutii kwenu au kwa kuchukia kwenu. Qalata ataina ta'iin, mbingu na ardhi zikasema tutakuja kwako ni wenye kutii. Faqadahunna sab'a samawatin fi yawmaini wa auha fi kulli samain amraha, Mwenyezi Mungu akazikamilisha mbingu zake hizo, mbingu zake saba kwa muda wa siku mbili. Wa auha fi kulli samain amraha, na Mwenyezi Mungu akapeleka nguvu katika kila mbingu amri yake. Wazayyana samaa ad-dunya bimasabih, na Mwenyezi Mungu akaipamba mbingu ya dunia kutokamana na mataa, wa hifdhan, na akaihifadhi. Dhalika taqdirul aziz alim. Fa in a'radu, waambie sasa Muhammad, ikiwa wamepinga hawakubali kile ambacho wewe Muhammad unawalingania nacho, faqul, sema andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati adin wa thamud, na kuonyeni adhabu sa'iqa, adhabu ya kuangamiza kama ile waliopata Thamudi pamoja na Adi. Idh jaatuhum rusulu min baini aydihim, walipojiliwa na mitume, wa min khalfihim, walipojilia mitume mbele nyuma, waliwakataa, alla taabudu illa Allah, waliwaambia msiabudie mwingine isipokuwa Allah. Qalu, walisema vipi? Lau shaa rabbuna la anzala malaika, Mwenyezi Mungu angelitaka angeliteremsha malaika. Fa inna bima ursiltum bihi kafirun, kwa kile ambacho mmetumwa nacho sisi tunakukanusheni na nyinyi ni waongo. Aliposikia hii maneno haya Abul Walid ibn al-Mughira akakimbia lile onyo, andhartukum sa'iqata mithla sa'iqati adin wa thamud. Mtume aliwajibu maneno kwa upole kabisa na yalimpa fadhaa. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, maneno ya amani na maneno ya utisho yanaunganishwa ndani yake. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanalala wakiamka kukesha kwa ajili ya Allah, sujadan wa qiyama, kwa kusujudu na kwa kusimama, wanafanya ibada zao kwa weledi. Hawa pia ni waja wa Allah. Mtu mwingine watatu au wanne, yamshuna al ardh hauna idha khatabahum jahiluna qalu salama alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Mtu watatu wanahakikisha kuwa wakilala wakiamka, basi wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhi katika nyakati zao za usiku. Qumil laila illa qalila nisfahu au yanqus minhu qalila au zid alayhi warattil alquran tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Tuate hii sifa nambari 3 hapa leo biidhnillahi taala. Tutakuja kuendelea katika wiki inayofuata sifa zinazoendelea za waja wema. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao na atujalie kuwa minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.